Bwana Yesu asifiwe. Sisi kama idara ya vijana tunamshukuru Mungu sana kwa Jumapili hii njema aliyotupa nafasi ya kuhudumu kwenye ibada zote zetu tatu, ibada ya kwanza, ya pili na ya tatu. Tumeona Mungu akitembea, tumeona Mungu akisema nasi kupitia neno lake. Mungu ametuhudumia kupitia uimbaji, sifa na kuabudu, kupitia shuhuda mbalimbali, namna gani mwaka huu umekuwa kwa vijana. Kwa hiyo hakika tumemwona Mungu sana sana katika siku ya leo, na sifa na utukufu tunamrudishia yeye.
Kipekee tunamshukuru Mungu kwa sababu tulikuwa na muda mzuri pia wa matayarisho. Tumejitayarisha kwa muda kama wa miezi 3 tukiwa na mikesha na fursa zingine za jioni za kufanya matayarisho. Na kama Biblia inavyosema kwenye Mithali 16 kwamba maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana. Tunamshukuru Mungu kwamba sisi kama wanadamu tulijiandaa na Mungu ametusaidia siku ya leo. Tumeona matokeo yake. Na vijana wanapenda kusema vibe. Leo kulikuwa kuna vibe kubwa sana kwenye ibada zote tatu, kuanzia ya kwanza mpaka ya tatu. Kwa kweli tunamshukuru Mungu, hatuchukui hata sehemu moja ya utukufu wa Mungu. Tunamshukuru Bwana kwa kuwa yeye ndio alitusaidia, yeye alituwezesha kama viongozi na timu ya musicians. Tumefanya vizuri, waimbaji wamefanya vizuri, kila mmoja amefanya vizuri kwa eneo lake. Hatuchukui sehemu yoyote ya utukufu, lakini utukufu wote tunamrudishia Yesu kwa sababu yeye ndio alitusaidia. Na kitu kingine tu ambacho natamani kuzungumzia, huu moto ambao umeanza sasa hivi hautaishia hapa. Huu moto hautaishia hapa. Kama jinsi ambavyo tumesema theme yetu ni revival. Hii revival ambayo tayari tumekwisha kuiona itaendelea. Na kaa tu mkao wa kula, wanasema vijana, kwa sababu very soon from now, kuanzia sasa hivi tutaandaa tena ibada nyingine. Nakuja nafikiri mwisho wa mwezi huu. Kwa hiyo kaa tayari wewe ambao umekosa nafasi ya kuona kile kitu ambacho vijana wa Calvary Temple wamefanya siku ya leo, utapata fursa hiyo very soon mwisho wa mwezi huu. Karibu, tutaandaliwa ibada kubwa na mmoja wa viongozi wa CAs hapa kanisani. Kwa hiyo kama umekosa hiyo fursa ya kusikia na kuona kile ambacho wamekifanya vijana siku ya leo, tunakukaribisha sana mwisho wa mwezi huu. Karibu mahali hapa pa Calvary, na tunaamini Mungu atakubariki na utakuwa na wakati mzuri pamoja na sisi. Mungu akubariki sana.